Haya, moja kwa moja tunaanza patanisho na
Anaitwa Boniface.
Boniface, eh? Habari gani?
Ah, mzuri sana Gidi, mko namna gani bwana?
Tuko salama sana.
Ah, kama mko sawa ni vizuri sana.
Uko mahali umetulia ama unatembea?
Kutulia nimetulia lakini nasongako kidogo.
Waweza kutulia kidogo tukupatanishe alafu uendelee na kazi.
Haya.
Sasa unasema eti mke aliorganize ukapigwa na mtu.
Bwana alinipangiaka bwana nikapikwa kama mtoto.
Kwa nini?
Sasa niliombanga bibi yangu pesa. Zilikuwa shilingi 5,000. Na akakubali kunipea. Lakini bwana kumbe alipigiako ndugu zake simu. Wakwenda hapo mbele bwana waningoje wanipike na waninyang'anye hizo pesa.
Na mbona ukae ni kama mtalipigwa?
Ni ile tu kujikaza kimwanaume inabidi Gidi.
Na huyu ni mke mmeoana yani kulingana na utaratibu ama ni come we stay?
Ah, tulipatananga town lakini amenizaliako mtoto.
Mlipatana town. Kwa hivyo huyu si mke wako.
Sasa sio wangu ni wanani?
Hata kama mkolea mtoto wako lakini kirasmi si mke wako. Yeye we ulimpiga yeye akaorganize ukapigwa. Kwa hivyo ni mko draw 1-1.
Aki ndugu yangu Gidi bwana mnisaidiako bwana arudi.
Tumekubali tukusaidie. Kwa hivyo nampigia simu sasa hivi tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana. Sawa?
Ayo guy my guy.
You are dead meat kama mwanamume. You are dead meat.